Wananchi wa kijiji cha Relangwa Tarafa ya Endumeti mkoani Arusha wamelazimika kufunga barabara. Hii ni baada ya kijana Jonas Fredrick Mollel mwenye umri wa miaka 29 kufariki dunia kutokana na shambulio alilolipata kutoka kwa kundi la vijana kwa madai ya kijana huyo kuto kushiriki tukio la uzimaji wa moto uliozuka kijijini hapo. Taharuki hiyo imemlazimu mkuu wa wilaya ya Longido Salum Kali akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama kufika maeneo ya kijiji hicho na kuzungumza na wananchi na wakazi wa maeneo hayo.
Wananchi oye!
Oye!
Mpaka nakuja hapa nafahamu, mpaka nakuja hapa nafahamu.
Yes.
Ndio maana niko na timu yangu.
Toboa! Toboa!
Nyinyi msiwe na wasiwasi, nitadili na mmoja mmoja wote ili kutengeneza nidhamu ya kuchukua madaraka mkononi.
Siogope, usiondoke na bila tukutuku.
Sikubaliani na hakuna mtu aliye juu ya sheria, uwe mkuu wa wilaya, uwe diwani, uwe mkurugenzi, uwe mtendaji wa kijiji, uwe wa kitongoji, yoyote yule, uwe laigwanan, hakuna aliye juu ya sheria. Sheria lazima ifuate mkondo wake. Kwa hiyo niwaombe, niwaambie, niwaombe kuanzia sasa, na nasema wako waliohusika na wafahamu kwa majina, mimi nitamalizana nao na sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo ninawaomba
Na tunayo majina na tumenukuu.
utulivu, na mtanipa majina, wala hakuna tabu, timu yangu wala hakuna tabu.
Majina na picha tunazo. Mimi nitatuma.
Niwaombe sana utulivu huu uendelee. Naomba haya ambayo yamefanyika yasirudie. Naomba sana, wacheni watu wafanye biashara zao, wacheni watu wafanye shughuli zao, kina mama wapike vyakula vizuri, wahudumie familia zao. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yake ya kujenga maendeleo na nyewe mnafahamu. Sasa yoyote, na mimi nitatoa namba yangu ya simu hapa hapa, yoyote ambaye analetewa changamoto yoyote uniwaambie moja kwa moja mimi, na nitakuja hapa.
Tunayo. Tunayo. Wewe pamoja ni mgeni lakini tunayo namba.
Naomba mchukue namba yangu ya simu.
Akionyesha kuchukizwa na tukio hilo, Mheshimiwa Kali anapiga marufuku swala la uchomaji wa moto wa misitu katika maeneo yanayowazunguka.
Ninawaomba sana na nawapenda sana, kwa sababu kama kuna jambo tungezungumza. Mfano mzuri hivi leo mmesema wenyewe, na ndio maana nimesema hawa wawepo hapa. Mmesema moto, kuna watu wanachoma moto, na nyie mnafahamu kwamba kuchoma moto haikubaliki. Nyie mnafahamu serikali imetoa maelekezo kwamba uoto wa asili ni mali kwetu, rasilimali tulizonazo mnazoziona na msizoziona. Mfano, unapochoma moto kwenye msitu kuna wadudu wanakufa, ni mali kwetu. Kuna wanyama wamo humo wanakufa, ni mali kwetu. Lakini uoto wa asili wa mazingira, mnapoona mvua inakuja, ni huu uoto wa asili huu. Lakini maana yake nini? Viongozi wenzangu hawa ambao wako mbele watafsiri hayo kwa wananchi. Mkutano kama huu, anakuja mwenyekiti wa kitongoji, anakuja mwenyekiti wa kijiji, anakuja mheshimiwa diwani. Ndugu zangu, wananchi wangu, tutunze uoto wa asili, rasilimali za taifa, mali asili. Hebu muone mazingira yetu, tupande miti, lakini tuboreshe mazingira, tusichome moto, na sheria ziko wazi. Hizo busara mkielezwa tuzisimamie. Lakini kama kuna mtu amechoma moto mahali, nina imani kwamba mtendaji wa kijiji yupo, mtendaji wa kata yupo. Tungefanya utaratibu wa kumtafuta kokote kule ambako yule amehusika kwenda kuchoma. Na moto, ndugu zangu, hauwaki tu, kuna mtu kauwasha. Hakuna ambaye moto unatokea tu hivi, haiwezekani. Yawezekana wakulima wamefanya ama wafugaji wamefanya. Kuna watu wanapewa kazi ya kwenda kuchunga, wanahangaika pia na kuanza kuchoma moto kwenye maeneo ambapo ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa leo watu wamefanya, wanakuja kuumizwa watu ambao hawahusiki. Hawa wanaopita njiani, kwa nini mnaumia?
Kweli. Ni kweli. Na anayechoma ni watoto wa Kimasai ndio wanayechoma.
Nafahamu, ndio maana nimekuja. Waliochapwa, waliokufa hawahusiki. Leo nakuja kuwaumiza. Kwa nini? Kwa nini mnafanya mambo hayo? Hapana. Ndio maana mmeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasimamia sheria. Amegatua madaraka. Sisi wakuu wa wilaya tuko huku, wako wakuu wa mikoa wapo. Maana yake nini? Tunasimamia sheria na taratibu.
Yoyote ambaye amefanya jambo lolote, msitumie sheria mkononi, kwa sababu utaratibu upo. Manake angepatikana alafu tumtie nguvuni, sheria ifuate juu yake, hatutamwacha salama.
Mwalimu Nyerere alishazungumza kwamba sasa kazi ya ukabila ni kufanya matambiko tu, hayana kazi nyingine tena katika nchi yetu. Sisi wote ni kitu kimoja, na mambo haya, vikundi hivi vya mambo haya ya ukabila haya yasipozimwa mapema yanaweza yakaja yakasababisha athari zilizo kubwa. Maana tusipojenga ukuta, tusipojenga ufa,
Ukuta.
ukuta, Mheshimiwa DC, kwa sababu njiti ndogo ya kibiliti inaweza ikasababisha moto mkubwa, hatimaye ukachoma msitu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana kwa kutusikiliza.
Kuwa na amani, tusingekuwa na uhuru. Sasa hivi ungekuta tuna vita kubwa. Hapa ilitokea ni hivi, ilikuwa muda wa saa 11 jioni. Watu waliandamana, watu walikuwa waliandamanishwa watu Wamasai walisema sijui kuna moto umewaka kule chini. Kusema kuwa kuna moto, hawajatutangazia, hawana mbiu, hawajatupigia kengele kuwa kuna moto. Tukazime wananchi wote, tukazime moto. Hawajatangaza kuna moto, hawajatangaza kuna nini. Hawajasema chochote. Mwisho wa siku hawa watoto wao wanarudi nyuma kutandika watu barabarani wasiokuwa na hatia. Wanawachapa fimbo mpaka kuwaingiza kwenye umauti.
Peter anaitwa Nyangulu na mafimbo wao ni grupu, na sio kawaida. Wakaja wakaingia wakapiga vijana huku nyuma huko mpaka huku. Walipokuja ule kijana huyo ambaye amekufa,
Kwa nini chanzo cha kuwapiga vijana ni nini?
ndio kueleza chanzo, anasema kwamba hawajaenda kwenye
Majitoleo ya nini?
majitoleo ya moto iliyowasha majani ya malisho kule mbugani,
Kwa kulitokea moto.
ilitokea na ina karibu wiki 3. Sasa ule kijana alipopita hapa, akapita na spidi yake na pikipiki na mwenzake, akamwambia pale usiende kwa sababu Nyangulu kama wewe, kwani ukikutana na vijana una bahati watakufanya kitu kingine, kwa sababu ameshapigwa na wenzako ambayo alikuwa hana hatia. Kijana yeye akasema sasa nakosa gani na sijaambiwa, na leo alikuwa hamna majitoleo. Basi akaja, alipoingia pale akakuta trekta iko hapo, akashambuliwa na vijana upungua zaidi ya 30. Mimi ni shahidi, niko kibandani kwangu naangalia zaidi ya 30, mpaka yule marehemu ukienda kwenda kuangalia jicho imepasuliwa hiki jicho. Ndio ile kibano ilipompiga, na yule mwenzake alikuwa driver, akaingia kwenye tairi ya nini ya pikipiki ya nani ya trekta, tairi ya mbele. Ni kijana kafa hapa hapo, tukamnyanyua yule mwenzake.
Kwa majina naitwa Lucy Patrokili, ni mzaliwa wa Rombo. Jana ilikuwa muda wa saa 8 mchana, hao vijana wakaja wakiwa wanatandika watu, sisi tukawa tumekimbilia ndani. Ila after hapo akawa tulikuwa nimeenda sheli pale, nilikuwa nataka niende nyumbani, wakaanza kumchapia pale sheli. Walipomchapia sheli wakamwambia imeisha, akawa ameenda huko hivi kuchukua pikipiki ili aje waende Sanya. Walipokuwa wanaenda Sanya sasa kagiza kashaanza kuingia hiyo saa 11, saa 11. Wakaja wakamkuta tena hapo, wakaanza kumchapa fimbo za macho. Walipomchapa fimbo za macho sasa akawa haoni mbele, alafu trekta inakuja na vumbi. Sasa kuja na vumbi hivyo ndo akajipiga pale. Kujipiga pale wale masaa wakakimbia. Kwa sababu huku kuna kitu kinaitwa ukabila. Huku wanapenda.
James Baraka Kileo ni dereva. Changamoto bwana, mimi nimekuja toka jana niko hapa. Changamoto wanasema ni kuna mtu aligongwa hapo kwa sababu ya kuchapwa. Kuna walikuwa na mila zao za kuchapana huko. Sasa kuna mtu aligongwa hapo kwa ajili ya kuchapwa.